Hello mpenzi mtazamaji, karibu Musa Online TV. Kwa jina naitwa Musa Maganga, naendesha hivi vipindi vya afya, ujasiriamali na masuala ya burudani. Leo nitazungumzia wanyama ambao wanaoishi duniani kwa muda mrefu, wanyama ambao wanachukua muda mrefu sana hapa duniani mpaka kuja kufa. Ni maajabu sana, watakushangaza. Leo nitakuletea wanyama watano ambao wanaishi muda mrefu. Naanza na mnyama namba 5. Anaitwa jellyfish ya genus Turritopsis. Aina hii ya jellyfish huenda yenyewe katika kiwango cha miaka 100. Wawakilishi wake wanaweza kutoka hali ya ukomavu kwenda hali ya watoto wachanga. Kwa maneno mengine ni kurudi ujana. Jellyfish hizi zina mzunguko wa maisha ya kawaida, lakini baada ya kukomaa na kupandana kurudi katika hali yao ya asili ya pop. Utaratibu huu huitwa kubadilishana tofauti na huhusishwa na urekebishaji wa seli zenye kasoro kuwa seli mpya. Labda hizi jellyfish ni ufunguo wa dawa ya ujana. Hapo nadhani umeelewa. Hawa jellyfish ya genus Turritopsis, hawa ni wanyama au ni samaki au ni viumbe ambao wanaishi kwa miaka 100 duniani. Na pia hawa wana kasumba, badala ya wao kuwa wanakomaa ni wanakuwa wanarudi utoto. Kwao ni wanyama wa kushangaza. Wanyama namba 4 ni tembo na kasuku. Kwa wastani kasuku mkubwa huishi kwa miaka 50 hadi 70, na jogoo huchukuliwa kama watu wa miaka 100 kati ya kasuku. Tangu mwaka 1925 Zoo ya San Diego iliweka jogoo alifika hapo kama ndege mtu mzima na aliishi hadi Disemba 30 mwaka 1990. Unaona hapo ni miaka kama 75. Na watu wengine wa kasuku wa bundi kutoka New Zealand waliishi hadi umri wa miaka 90. Kwa unaona kabisa kumbe kasuku na tembo pia na wao wameingia kwenye hiyo orodha ya wanyama wanaoweza kuishi kwa muda mrefu, wanaoweza kuishi miaka mingi duniani kama nilivyowaambia. Mnyama wa tatu anaitwa Strong Leucostrances franciscanus aka urchin ya Bahari Nyekundu. Ingawa rangi yake ni ya rangi ya waridi au rangi ya machungwa hadi karibu nyeusi. Kutoka darasa la HDM linaishi katika bahari ya Pacific. Mwili wa duara wa urchin wa baharini umefunikwa kabisa na miba mikali ambayo inaweza kukua hadi sentimita 8. Miba inakuwa kwenye ganda gumu linalolinda hedgehog. Kulingana na kazi ya utafiti Thomas Albert wa Chuo Kikuu cha Jimbo la Oregon, idara ya zoolojia. Umri wa huyu mdudu ana uwezo wa kuishi baharini. Umri wa wekundu wa kongwe mikojo ya baharini ana miaka 200. Kwa huyu ni mdudu ambaye ana uwezo wa kuishi au ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuishi duniani miaka 200. Jamani, ni hatari sana. Mdudu au mnyama namba 2 ambao anaongoza kwa kunani kuishi muda mrefu anaitwa nyangumi. Nyangumi wa bowhead au bowhead ni nyangumi aliyejaa mwenye rangi nyeusi bila dorsal fin kwa urefu. Inaweza kukua hadi mita 20 na inapenda kula, kunenepesha hadi tani 100 na pia asili ya nyangumi nyekundu na kuzaa. Kwa mdudu huyu ana uwezo wa kuishi miaka 300. Tunaona kabisa nyangumi ana uwezo wa kuishi miaka 300 duniani. Mdudu namba 4 ni Barbius mollusci artico islandico, moja ya species za molluscs wa kula Huishi katika bahari mbili, Arctic na Atlantic. Inajulikana pia kwa majina kadhaa ya kawaida pamoja na Cyprinus ya Kiislandia na mtama mweusi. Wakazi au wa bahari wanasema mdudu huyu ana uwezo wa kuishi miaka 507 hadi 405, 410 au 507. Watafiti wanasema ana uwezo wa kuishi muda mrefu. Huyu ndo mnyama wa mwisho na wa kwanza ambao anaongoza kwa kuishi miaka mingi duniani. Mimi naomba leo tuishie hapo. Kama huja subscribe channel yangu, naomba usubscribe ili uepukane na ili uwahi kupata notification update zetu mapema. Asante sana.